Kuelekea kwenye pambano la Machi 8, nafahamu kuhusiana na joto linaloendelea kupanda na kushuka kwa pande zote mbili. Nazungumzia upande wa Young Africans wenyeji wa mchezo, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wageni ama waalikwa kwenye mchezo huu. Lakini mchezo huu unapigwa ukiwa ni mara ya pili, mzunguko wa pili pia, lakini kwa Simba utakuwa ni mchezo mwingine ambao wanakutana nao, mara kwamba baada ya kukutana mzunguko wa kwanza na kuweza kutoa sare ama kutoshana nguvu kwa kile ambacho kiliweza kutokea Januari 4 na walitoshana nguvu ya bao 2-2. Jangwani mzuka umepanda kuelekea dabi ya Kariakoo. Mashabiki wa Young Africans wana furaha kinoma. Kwanza ni kurejea kwa makali ya kutupia kwa striker wao Ditram Nchimbi. Pili, namna Bernard Morrison anakwenda kwenye mipira anavyoendelea kuwapa burudani na zile shibobo zake akiwa ni maraka watani wao jadi Simba. Lakini pia kuna mashine yao nyingine mpya Eric Kabamba ambaye imedhihirisha ya naye ndio sio mtu wa mchezo mchezo mara baada ya juzi kati kuanzishwa na kocha Lucky Mal na kupiga mwingi walipoizima Alliance Football Club kwa mabao 2-0 kwenye pambano la ligi kuu Tanzania bara lililopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Utamu zaidi ni taarifa inayojulisha kuhusu mbinu zitakazoweza kutumika ili kumzima winga matata wa Simba Luis Jose Miquissone ambaye ameanza kufunika kwa ufundi wake wa kucheza mpira akitoa pasi na kupiga vyenga vya maudhi na pia kutupia nyavuni. Ipo hivi, inaelezwa kuzuia nyendo za viungo wa Simba hasa Jonas Gerard Mkude kunaweza kuwa njia bora kupunguza madhara ya winga Luis Miquissone aliyegumzwa kwa sasa nchini kwa soka lake, hasa kwa ule mpira wake mwingi anaupiga siku alipovaana Biashara United na Simba kushinda 3-1. Kiwango bora alichokionyesha na winga huyo aliyesajiliwa Simba kutoka UD Songo ya Msumbiji ndani ya mechi tatu za ligi kuu Tanzania bara, JKT Tanzania, Kagera Sukari, Biashara United, KMC, kinaonekana kuwakosha wengi wakiamini ataipa faida kubwa Simba siku ya usoni ama siku za usoni, huenda akaisumbua Young Africans. Simba na Young Africans wanatarajia kuvaana Jumapili hii kwenye uwanja wa Taifa katika pambano la 104 la watani wa jadi katika ligi kuu bara tangu mwaka 1965, ikiwa ni mara baada ya sare ya 2-2 ya mechi yao ya kwanza iliyopigwa Januari 4 mwaka huu. Vijana wa Jangwani wakichomoa mara mbili mbele ya mnyama Simba katika nchi hizo tatu ambazo Luis alikinukisha. Alionekana kuwa mwiba wa timu pinzani kwa jinsi alivyoichezesha timu, kupiga pasi zenye madhara, kufunga, uwezo wa kumiliki mpira, chenga na kasi. Kiwango hicho bora kinachonakshiwa na kuhusika kwake kwenye mabao mawili katika mechi hizo tatu, akifunga moja na kupiga pasi iliyozaa bao. Hata hivyo, baadhi ya makocha waliokutana na makali ya nyota huyo wamefichua njia za kumdhibiti ambayo kama Young Africans ataamua kumtumia ni Jumapili, basi wanaweza kuwaduaza watani wao kwa mara ya pili mara baada ya sare ya aina yake. Kocha wa Biashara United Francis Baraza, ambaye timu yake ni mwathirika wa makali ya Luis Miquissone, alifichua njia yake ya kumzuia winga huyo asilete madhara ni wachezaji kutokumpa nafasi ya kupokea na kumiliki mpira. Wachezaji wa aina yake, njia pekee ya kuwadhibiti ni kuhakikisha hawapati mipira. Hivyo jambo la msingi ni kuwadhibiti wale wanaochezesha na kuziba njia kupitia mipira uwanjani, alisema raia huyo wa Kenya, na kuongeza kamati ama kama ikiruhusu wapokee mipira inakuwa ni vigumu kumdhibiti, na hicho ndicho nachoweza kusema kilitufanya tusimzuie kuleta madhara kwetu, ila kwa bahati mbaya wachezaji wangu hawakulifanya hilo. Viungo wa Simba hasa Mkude ndio wamekuwa wakimchezesha sana zaidi Luis Jose Miquissone ambaye mara nyingi amekuwa akishambulia kutokea pembeni, ingawa kuna nyakati anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji. Katika mchezo dhidi ya Biashara United, mabao mawili yaliyohusika nayo yote yalitokea Na mpira uliopokea kutoka kwa Mkude. Bao la kwanza ambalo alifunga lilitokana na pasi mpenyezo iliyopigwa na Jonas Gerard Mkude katika eneo la hatari la wapinzani wao. Kwa haraka alipiga shuti lililojaa wavuni na kumshinda kipa wa Biashara United. Kwa bao la pili lilolipiga Luis alipokea mpira uliotokana na pasi ndefu kutoka katikati mwa uwanja kwa Jonas Gerard Mkude na kupiga mpira uliokuwa ukiingia nyavuni kabla ya kusindikizwa na Meddie Kagere. Kiwango bora cha Luis Jose Miquissone pamoja na kuonekana kimeimarisha zaidi Simba, kwa upande mwingine kinaweka katika wakati mgumu baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kujikuta wanasotea benchi na kumpisha mchezaji huyo. Wachezaji wanatakiwa hasa kufanya kazi ya ziada ni mawinga Hassan Dilunga, Shiza Ramadhani ya Hayachuya pamoja na viungo Clatous Chama na Ibrahim Chimigomba. Kutokana na Luis Jose Miquissone kuwa na uwezo wa kutimiza majukumu mengi kiufundi ndani ya uwanja, nafasi kubwa ya kuendelea kupangwa pembeni ambako pia anawania nafasi na Kichuya na Dilunga, lakini pia ana uwezo wake wa kuchezesha ama kucheza na nyuma ya mshambuliaji, huenda akaweka katika wakati mgumu Aji pamoja na Chama ambao kocha Sven Vandenbroeck amekuwa akipenda kuwapanga katika nafasi hiyo. Akizungumzia uwezo wa Luis, Sven anaonekana kukoshwa na kudai ameongeza kitu cha tofauti kikosini ambako kwa sasa hivi anakuwa hana wasiwasi, ana uwezo wa kutengeneza chochote anachokihitaji chenye umbo la aina yake, kwa namna ambavyo imekuwa ni akicheza na akionyesha uwezo wake mkubwa katika nafasi hiyo kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na michezo kadhaa ambayo amepata nafasi ya kuweza kucheza, lakini pia kuweza kuonyesha uwezo wake, ikiwa ni pamoja pia na namna ambavyo amekuwa akilisakata kabumbu, msaada wake mkubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michezo kadhaa aliyofanikiwa kucheza, lakini pia kuelekea kwenye mchezo wa tani wa jadi unaopigwa Machi 8 katika dimba la Taifa. Ni moja kati ya pambano ambalo lina mvuto wa aina yake na mwalimu hatatamani kuona timu yake ikicheza katika kiwango cha chini, kwa hivyo ana uwezo wa kupata nafasi ya kuanzia katika mchezo huo na kuweza kuonyesha kiwango chake ambacho amekuwa akikionyesha kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia Miquissone alitumika kuweza kuichakaza KMC ambaye ndiye alikuwa mfungaji wa mabao mawili na ya pekee ya ushindi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mshambuliaji wa Simba Luis Miquissone ametuma salamu Young Africans akiongeza timu yake kuichapa KMC kwa mabao 2-0 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Miquissone ameweka rekodi ya kufunga mabao mawili dakika 2 mara baada ya kufunga katika dakika 70 na dakika 71 na kuhakikishia Simba pointi 3 na kupaa kileleni. Ushindi huo unaifanya Simba kufikisha alama 65 wakati huo ikijiandaa na mechi yake dhidi ya watani wake wa jadi Young Africans inayopigwa Jumapili. Kabla ya kuivaa Young Africans, mabingwa watetezi Simba watacheza dhidi ya Azam kesho, wakati watani zao wana kibarua hii leo dhidi ya Mbao. Katika mchezo huo Simba ilitawala sehemu kubwa ya mchezo, lakini washambuliaji wake walikosa umakini katika umaliziaji na kufanya timu hizo mbili kwa mapumziko zikiwa suluhu. Kipindi cha pili Simba iliendelea kulisakama lango la KMC inayopanda kuwepo kwa inayopambana kutokushuka daraja. Dakika 70 Miquissone aliwainua mashabiki wake mara baada ya kupokea pasi nzuri kutoka Clatous Chota Chama na kupiga shuti iliyojaa wavuni. KMC wakati wanajiuliza, Miquissone alipachika bao la pili dakika moja baadaye kabla ya kutolewa dakika 75 baada ya kupata maumivu ya misuli na kuweza kuingia wachezaji wengine ambao walionyesha uwezo wao mkubwa katika mchezo huo, na mara baada pia kuingia kwa wachezaji kama Deogratias Ikanda, ndio mchezo ulipoonekana kuwa mtamu na mzuri zaidi. Tathmini yako ni ipi kuelekea katika mchezo huu wa watani wa jadi, tukiachana na mchezo wa Azam, lakini pia tukiachana na michezo mingine kuelekea kwenye mchezo huu wa watani wa jadi ambao unapigwa Machi 8, una tathmini gani? Unadhani mchezo utakuwa ni wa aina gani, wenye umbo gani, lakini pia utakuwa na sifa gani hasa kulingana na tambo hizi mbalimbali ambazo zimeanza kuonyeshwa, lakini zikianza pia kuzungumzwa kila kona, ikiwa ni pamoja na kuelekea kwenye mchezo huu ambako Simba wenyewe wanatarajiwa kucheza Machi 8 uwanja wa Taifa. Young Africans wamewekewa pesa mezani ili iweze kuimaliza mapema Simba. Imeelezwa kuwa miongoni mwa wadhamini wa Young Africans kampuni ya JSM yenyewe ameweka mezani mamilioni ya fedha endapo Young Africans itashinda mchezo huo kwa idadi yoyote ya mabao. Mchezo wa kwanza ambao waliwekewa milioni 200 ila sare ya kufungana bao 2-2 wakaambulia milioni 50, Lakini safari hii mkwanja umeongezwa iwapo watashinda. Kinachoendelea kwa sasa ni hamasa ya kuona namna gani wachezaji watapata ushindi mbele ya Simba. Wameahidi kufa au kupona kutoka kwa mkwanja na pointi 3, kitu ambacho pia kimewapa hamasa kubwa kuelekea katika pambano hilo muhimu na kubwa kwa pande zote mbili, na kuona namna gani pia ya kupata hamasa na kuweza kulishinda pambano hilo linaloonekana gumu na la aina yake kwa kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi kwenye pambano hilo husika, ambako uongozi wa Simba umesema kuwa utaanza kuipigia hesabu Young Africans mara baada ya kumalizana na Azam kesho kwenye mchezo wao wa ligi utakaochezwa Machi 4 uwanja wa Taifa, yani kesho. Na Machi 8 uwanja wa Taifa, Simba itamenyana na Young Africans kwenye mchezo wa pili wa mzunguko wa pili, ikiwa ni kumbukumbu ya kulazimishana sare kwa kufungana bao 2-2 mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Taifa. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa hesabu zake kwanza ni kwenye mechi yake ya kesho, kisha akimaliza itafuatia dhidi ya Young Africans. Mipango yangu kwanza ni Azam, na baada ya hapo tumalizia na Young Africans. Natambua utakuwa mchezo mgumu, ila acha kwanza nimalizane na Azam. Hayo aliyosema Sven Vandenbroeck wakati akizungumzia kuhusiana na pambano hilo linaloonekana kuwa gumu kwa pande zote mbili. Luke Mala akiendelea kujipanga pia kuhakikisha kwamba anapata matokeo sahihi na mazuri katika kipindi hichi cha hapo karibuni, kutokana na matokeo ambayo pia amekuwa akiyapata na amepata matokeo ushindi mbele ya Lens bao 2-0 ambayo yamempa pia confidence kuelekea katika michezo mingine, yakiachana na michezo ya nyuma minne mfululizo kupata sare, na sasa hivi wanahakikisha kwamba wamejipanga kuweza kuona namna gani watakavyoibuka na matokeo. Lakini pia vimetangazwa viingilio ambako VIP A ni shilingi 30,000, lakini VIP B itakuwa shilingi 15,000, na baada hapo kwenye vile viti vya orange vitakuwa ni shilingi 10,000, na baada hapo viti vya blue na vya kijani itakuwa ni shilingi 7,000. Mnakaribishwa sana dimba la Taifa kwenda kushuhudia show ya wanaume ikipigwa kiume kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mwenyeji wa mchezo ni Young Africans, Simba ni mgeni ataalikwa katika pambano hilo kuweza kuhakikisha itakuwa ni kama fainali. Simba anakaribia kuweza kuhakikisha kwamba anaongeza idadi, lakini kujikita pia kileleni, lakini Young Africans anataka kuonyesha ubabe. Nani ataibuka mwanaume wa mwisho kuweza kushangilia katika matokeo haya kwa nguvu zote? Pambano la Tanzania limekuwa halitabiriki sana, lakini una nafasi ya kuweza kutabiri na kuona namna gani ambavyo unaweza kuandika maoni yako kuendana na viwango vya timu zote hizi mbili kwa siku za hivi karibuni. Nami basi nikayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kiandika kupitia hapa Dream Online TV, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali ambazo kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakia wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kisha una subscribe, mara baada hapo utakuwa unapokea updates zote, taarifa zote na mengine mbalimbali ambayo yanachukua nafasi kote ulimwenguni, yakiwa ni ya kimichezo ambayo yameweza kuchukua nafasi mbalimbali. Haya ndo makao makuu ya taarifa za kimichezo, nazungumzia Sport Headquarters ambao wanapatikana hapa na mara zote unaweza kukaribisha wengine pia ambao hawajui ni wapi pa kupata taarifa hizi za kimichezo kwa uhakika na udhibitisho, maelezo pamoja na uchambuzi wa kina pamoja na maoni yako. Hapa ndo sehemu sahihi.